Mheshimiwa Rais, tukio hili linaashiria mwanzo mpya na fursa kubwa kwa watoto wetu wa hapa Makunduchi kupata elimu bora katika mazingira mazuri kabisa kama ambavyo umeyaona. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nilisema mwanzo, mwaka jana tulikutana hapa ukiwa unaweka jiwe la msingi, na sisi tuliahidi kwamba tutakukabidhi shule hii kabla ya mwaka huu wa 2024 haujaisha. Nami ninayo furaha kubwa sana kwamba ndoto hii imetimia na kwamba basi leo hii tunakukabidhi skuli hii ya maandalizi ambayo kwa heshima kubwa imepewa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan mahali hapa Makunduchi. Mheshimiwa Rais, skuli hii kwetu sisi ni zaidi ya majengo. Kwetu sisi hii ni alama ya matumaini na ndoto mpya kabisa kwa watoto wetu. Tuna imani ni mahali ambapo watoto hawa watajengewa msingi imara wa elimu, elimu ambayo itawasaidia katika maisha yao ya baadaye. Mheshimiwa Rais, juhudi hizi za benki ya NMB zinaendelea tu kutambulika kitaifa na kimataifa. Hivi karibuni jarida kubwa kabisa la kimataifa la Euromoney limeitambua benki ya NMB kama benki bora zaidi Tanzania, lakini limeitambua NMB kama benki bora zaidi kwenye masuala ya mazingira, jamii na utawala bora. Lakini pia benki imetambulika kama benki bora kwenye uwajibikaji katika jamii. Na nadhani Mheshimiwa Rais, mambo makubwa kama haya yanaendelea tu kuonyesha kwamba benki ya NMB ipo na wananchi, inaendelea kuacha alama kwenye maisha ya wananchi kwa ujenzi wa shule kama hizi ambazo zitabaki na kusaidia vizazi na vizazi. Asanteni sana kwa kutupa fursa hii.
Sasa ni shukrani kubwa sana tena sana kwa benki ya NMB kwa kufadhili ujenzi wa skuli hii, lakini kama alivyosema mtendaji mkuu Bibi Ruth kwamba toka tumeanza tamasha NMB wamejitoa sana, sio shule hii tu, kuna maeneo mengine wamejenga miradi mengine inayofanana na hii. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana. Nataka niseme tunategemea sana uwepo wenu na michango yenu. Lakini nami niwapongeze, baada ya kuwapongeza kwa kazi nzuri hii walioifanya, niwapongeze kwa kutambulika duniani. Ni kweli nimesoma hilo jarida na nimeisoma hiyo article. Wanatambulika kwamba ni benki bora inayojali mazingira, inayojali jamii na utawala bora. Hili la katikati la jamii ndilo hili mnaloliona sasa. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu ni jamii ndiyo inayowapa uwezo na wao lazima warudishe hisani kwa jamii. Kwa hiyo hawakukaa na fedha wakahesabu mafaida tu, lakini ndani ya ile faida wanatenga kiasi fulani wanarudisha kwa jamii, na sio tu jamii ya Zanzibar, lakini pia kote ndani ya Tanzania. Leo tarehe 20 mwezi wa 8 2024 tumefungua rasmi skuli hii na tumeikabidhi rasmi Wizara ya Elimu na tunaikabidhi rasmi kwenye jimbo la Makunduchi. Asanteni sana.
NMB Bank, karibu yako.